Je, hii ndio amri ya Allah? Mtume alipoambia ni amri ya Allah, hawakujadiliana naye tena, wakabadilisha kibla wakaelekea Maka. Tukio hilo wakati likitokea, wako watu walikuwa wanaswali kwa mwelekeo wa kuelekea Baitul Maqdis. Sahaba mmoja ameswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoka mbio akielekea Madina, akafika kwenye msikiti mmoja. Alipofika tena ukuta watu wamerukuu, lakini mwelekeo wao ni Palestine. Akasema, ninashuhudia ya kwamba nimeswali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama leo, na kibla imebadilishwa kutoka Baitul Maqdis kuelekea Makka. Wale jamaa walisema ngoja tumalize swala. Angalia utiifu, wako kwenye rukuu, hawakusema ngoja tumalize swala kwa sababu jamaa atakuwa ametukata swala. Pale pale kwenye rukuu walibadilika, waligeuka. Imamu akaja upande mwingine na maamuma wakageuka, kwa sababu wamesikia na mtu kawaambia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimeswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimeswali naye na kibla imebadilishwa kutoka Palestine kuelekea Baitullah al-Haram. Watu wakageuka kwenye rukuu. Hivi mimi leo tunaweza hilo? Tukiambia jambo dogo tu hapa la Kiislamu, jambo dogo, unataka kwenda kuuliza nyumbani, labda nikauliza familia yangu, hili jambo lipo huku, umeambiwa qala Allah qala Rasul. Sasa ngoja nikaulize kidogo. Hatuko hivyo kwenye imani. Imani inatakiwa tukiambiwa jambo la Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, tukubali kwamba hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoamua na hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaka. Utiifu kwa viongozi, utiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utiifu kwa wale wanaotuelekeza mambo ya dini ni jambo la muhimu, la muhimu sana kuliko ni jambo jingine ambalo tunalidhania. Kwa hiyo mafunzo tuliyoyapata kwenye darsa hii ya kugeuzwa kibla, la nne tumesema ni udugu, yani ile nguvu ya udugu. Nguvu ya udugu, Hasan al-Basri anasema akitufundisha kwamba kumbukeni ukweli wa ndugu zenu, au kumbukeni mema ya marafiki zenu, kwa sababu kila mnapoyakumbuka yale mema ya marafiki zenu au ule ukweli wa ndugu zenu, mnawaombea, inafanyiwa kuwa shifaa kwao katika siku ya Kiyama. Kwa hiyo hata sisi tukifa tukumbukane kwa yale mema. Sisi tunakumbukana kwa mabaya tu. Yaani mtu wema mkubwa hauoni, ila anaona kosa la mtu dogo. Mfano huu ukitaka kujua mtu yukoje, chukua karatasi nyeupe alafu weka dot nyeusi hivi, dot ndogo sana, alafu muoneshe unaona nini. Macho yake yote atatoa, angalie pale anaona nini, alafu atakwambia naona kuna kidoa hapa. Yaani ameshindwa kuona karatasi lile lote, ameona kile kidoa. Wema ni ile karatasi kubwa, na hicho kidoa ni kasoro za binadamu. Kwa hiyo tusichukue zile kasoro za binadamu tukawahukumu watu. Hasan al-Basri anasema tuwakumbuke ndugu zetu kwa yale mema walioyafanya, tuwakumbuke kwa ukweli wao. Hii itawafanyia kuwa shifaa siku ya Kiyama, na ndio itakayowaokoa wao na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kugeuzwa kwa kibla na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulifanyika ndani ya mwezi wa Shaaban. Darsa tunazozipata ni kwamba moja, tunakumbuka nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ya pili, ule uumini wa kweli, kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kubabaika, kusikiliza na kutii. Na darsa ya tatu tunapata kudumisha udugu, kudumisha udugu wetu. Na ya nne ambayo ndio ya mwisho ni ninoti kitu masahaba kwa wao kwa wao, mapenzi yao wao kwa wao, walipendana. Basi na sisi tupendane kama ambavyo walipendana wao, ili itupelekee sisi kesho na kesho kutwa tuwe wamoja, tufanye mambo pamoja, tukubaliane kwa Allah na tukataane vile vile kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.